President Trump announced yesterday is the offer, the willingness of the United States to become responsible for the reconstruction of that area. And while you are rebuilding, while you're clearing debris, by the way, there are
Pendekezo la Rais wa Marekani Donald Trump la kuwapa makazi mapya wakazi wa Gaza litakuwa la muda tu, Waziri wa Mambo ya Nje Marco Rubio amesema. Hilo linafuatia pendekezo la Trump kwamba Marekani inaweza kuchukua Gaza na kuwapa makazi mamilioni ya Wapalestina wanaoishi huko, wazo ambalo limeleta ukosoaji kutoka kwa Umoja wa Mataifa, mashirika ya haki za kibinadamu na viongozi wa Kiarabu. Msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt alifafanua zaidi maoni ya Trump akisema kuwa Marekani haikupanga kujikita katika eneo hilo. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema Wagaza wanapaswa kupewa uhuru wa kutoka na kuingia, lakini alitoa maelezo machache juu ya jinsi hili litafanyika. Akiwa safarini Guatemala, Marco Rubio alisema pendekezo la Trump si la chuki, bali kitendo cha ukarimu inayoonyesha nia ya Marekani kuwajibika kwa ujenzi wa eneo hilo. Alisema wazo lilikuwa Wagaza kuondoka katika eneo hilo kwa kipindi cha muda wakati vifusi vinaondolewa na ujenzi mpya unafanyika. Trump alisema Jumanne kwamba uhamisho huo utakuwa wa kudumu. Maoni yake yanawadia baada ya Donald Trump kupendekeza kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza na kuijenga upya kuwa eneo la kitalii la Mashariki ya Kati.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too.
Hii ni TMC News Updates kimataifa.
We'll own it. And
Mimi ni Jacqueline Masawe.